Malizia.
Ama atuambie kidogo.
By the X alituambia ngapi show?
Ati pesa kidogo. EXRAY EXRAY yo.
Yeah.
Utakuwaje bro?
Kofiti, kofiti.
Oh, so last time tulikuwa tumebonga ukaniambia uko show, utanicall huko ni call back.
Oh, chape, chape.
Ladies and gentlemen, welcome back, welcome back. Sitambui wewe maunenge, mamiwa, maembe na marenge.
Ngesh ngesh ni demo mafom.
Demu wa mafom.
Oh, maua, oh,
Nikupeleke hadi
Pepe hadi chochom.
oh. Tom.
Cash crop za Nyandarua waru.
Nyanya waru.
Na si hatuna cash crop by the way.
Shiko.
Ngesh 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 tumekuwa tukitaka fame na mama Trio Mio, hata tuseme manager wa Trio Mio, tukutafute.
Tukutafute.
Tukitaka do tuweke ngoma kwa YouTube itrend, na isipo trend
Itrend.
Isipo trend wewe ni shida yako. Wewe tafuta fame.
ametudis.
Hiyo ni days.
Hiyo ni
Si hiyo
Hiyo ni days.
diss ingine deadly.
ni same kutafuta, si lazima utafute fame ndio utafute do. Juu bila fame utapata nimeambiwa ati hawezi toka kwa breweries.
Awena
Wajua
Sijui bila fame unatoka wapi?
sawa.
first nimewatch that the last episode nikajua alikuwa anataka mcheze na mind, mcheze na hii.
Tucheze na.
Mcheze na hii. So ako anataka kuambia hivyo, anakuambia kama unataka fame, that's why alisema kama unataka fame tafuta Ngesh.
Amesema
Kama unataka pesa muende kwa, so mpe pesa mfanye collabo, pesa ikukujie.
wewe ndio kushikanisha.
In short.
Alisema si nimemwambia audios asikie.
Ndugu yangu
Sawa, ndiye atuambie
akasema that's where you go wrong. Amekata hiyo maneno.
weka ngoma yako YouTube iit mafans wakutambue ndio huku.
Weka ngoma yako YouTube hit.
Jua anajua una pesa, anajua una pesa.
Anajuaje hatuna do? Hatujamwambia hatuna do.
Si umesema wewe ni upcoming, kama ungekuwa na pesa unge.
CJ Melody alianza upcoming, nani alijua na do? Sasa hiyo ana kwenye yako.
Sasa kwenye yako.
Khaligraph alianza upcoming.
Kwanza Khaligraph anashinanga akisema kuna watu wanamhate.
Hakuwa na do, si alikuwa anapika chapo hapa phase 5 Joy Villa.
But wacha niwaambie kitu.
Lakini ametudis.
Saa hii ukipiga mtu mwambie wewe ni upcoming, office atajua hauna do. Hauna do, unataka usaidizi kwake. That's why lazima atakwambia okay, juu hawezi kuambia mimi nipe pesa ndio tufanye collab. Atakwambia iko mbali, imparable.
But issue ni
Ukitaka fame, si ndio wewe ni upcoming. Obvious upcoming kitu cha kwanza anatafutanga fame. Hiyo ni kitu obvious. That's why akakuuliza akisema ukitaka fame tafuta nani?
Ngesh.
Tafuta Ngesh. But ukitaka pesa umtafute, umlipe, pesa irudi. Use money to get money.
ngojea ndio Ngesh apate hiyo fame. Si alitumia do.
Nauliza swali. Mimi nataka kuuliza swali.
Si alitumia do.
Nimetafuta hizo 40 Gs ama 50 Gs nimempatia. Ikose kurudisha hiyo pesa, tunafanya aje?
Sasa
Shida si nimemwambia hata tunaweza piga collab ikose kumove.
ni obvious.
Inakuanga vice versa.
Obvious. Inaweza kuwa ngoma, inaweza kuwa hata sio wakati wako kuchomoka.
Unaona? Unaona ilikuwa lazima nitoke na Trio Mio, labda ilikuwa nitoke peke yake. But acha tutafute Ngesh tupate fame. Tukipata fame tupate breweries. Tukipata breweries hatumuendei sasa.
Tumuende.
So
Juu atatuambia tuweke ngoma bado kwa YouTube.
kwa YouTube
Ndio hiyo mafans wa comment ndio tukuje.
ndio brewery si tutafute.
So acha tutafute Willis tuone.
So tunataka kutafuta Willis, lakini before that wewe unaweza ambia nini ma upcoming? Juu umesikia the last episode.
Mimi Kenya nitaambia ma upcoming. Ukipigia mtu mwenye ako pale juu, anaona unambeg. We fanyaje? Do your things. Weka ngoma, kuna ile moja unaweza weka hata ngoma hadi 1000. Ile na moja juu inaweza kukuomosha, hizi zingine zikulipe. Na ule mwenye ungemtafuta ndiye atakutafuta.
Na akikutafuta make sure umelipisha kwa
But
Umelipisha.
sio ya kuweka ngoma mingi, si ni ngoma tatu.
But you never know background.
Hiyo ngoma ya kwanza, ya pili, alafu na hii ya
You never know.
na remix.
tatu, alafu akapiga remix.
Na mambo ikasonga.
But first unafaa uangalie background ya Trio Mio.
Si unaona? Wewe ulijua Trio Mio, si wewe ulijua Trio Mio kwa hiyo ngoma ya remix.
Hiyo inajitaje?
Hiyo.
Ziguembe unaweza nyonga sana.
Alitoa Zigwembe, aliimba Zigwembe wapi?
Ah, sisi Gwembe. Oh, si ni ule mtu wa mayai.
Oh, muite mwambie agonge mbili.
Umuite mwambie agonge mbili.
Gwembe ndio kama ujitaje.
Hiyo ngoma.
Cheza kama hiyo.
Cheza kama
Cheza kama wewe.
Hiyo cheza kama wewe, mimi
wewe.
Cheza kama wewe.
nilimjua Liana original song, alafu baadaye akatoa
Original song.
Na ikuwa imego.
Haikuenda.
Si
original thing
So
ilikuwa na so, sijui hata ikuwa imeenda hata imefika
haiko imeenda sana.
remix ndio ilienda sana.
so.
But background yake walikuwa na do, so they use money. That's why nakwambia money come first.
Sisi tuko na do ya kumpatia tufanye collab.
Ni sawa sawa.
Yeah, hukumwambia unataka pesa ngapi?
Si akienda studio.
Hapana.
Hapana, si lazima wewe pia wewe kama manager unajua kuniambia tunafanyanga hivi na hivi na hivi. Lakini amesema wewe unataka fame. Mimi nimekwambia nataka uni boost nitoke huku ground ni come.
Ungemuuliza, okay. Yeah, okay. Ungemwambia okay, tufanyaje in terms of boosting whatever, tuache na hiyo. So let's talk as businessmen, tufanyaje?
Sio ilikuwa busy, ndio maana ni manager.
Sawa, wacha tufanye hivi. Wacha tupigie one of the biggest influencer kwa East and Central Africa, Willis Raburu.
Tebu wabebe.
Wabebe.
Ndio hiyo.
Wacha tuwabebe.
Asiposhika. Nimeweka tu ngoma yake.
Walala.
The number you have called is currently
Huyo ako busy. Wabebe ameenda kubebana huko.
Ameweka tu busy tu. Yeah, Safaricom ameweka
Unajua si mara ya kwanza kuweka busy.
Lakini wacha tuone. Hii ni mara ya pili. Wacha tupigie Malik tena over tena.
Mara ya pili.
Tumuulize story ya
jamaa anaringa, si ndio?
Yeah.
Hiyo ni maringo.
Hiyo ni maringo.
That's why ukipigia mabazu simu, sasa ni kama uende nini tajiri. Na una heni, ataona wewe ni msumbufu.
Nipatie kazi.
Na nipatie kazi.
tusipigie Malik.
Nataka kubeba ng'ombe.
Tutafute nani?
Nakwambia
Wako kama Arrow Bwoy aliongea poa.
unaweza safisha hizi viatu zangu.
Naweza safisha viatu zangu, alafu nitakupea nini pesa asubuhi. Sasa mna pesa.
Hii.
Unajua ukiambiwa, ukiitishwa kitu, kwa tu mtu polite. Kuna watu wazuri Kenya, kuna watu wazuri. Tafadhali kama unataka kupiga collab na mtu, piga, tafuta mtu kama Arrow Bwoy. Ni mtu ana roho safi. Naelewa? Tafuta watu kama kina Joe Face.
Hata kama unataka kufanya collab na yeye,
Watu wa roho safi.
By the way,
mwambie sasa sifanyi collab but naweza kuonyesha njia ya kuingia kwa industry.
Ndio
Ndio
Sudi alikuwa
hivyo.
hiyo sasa.
anatupigianga last time.
Unaelewa? Wacha tutafute Sudi pia tusikie, ama pia ataenda mteja. Ameenda mteja.
Huyo ako na namba 2.
Aliuza simu. Huyo aliuza simu.
Sudi ako na namba 2.
Huyo aliuza simu wapi na alipeleka soft.
Unajua pia watu wamepiga sherehe, inaweza kuwa
Aliuza simu akapata fare ya kurudi after kwenda party.
Acha tuone hii.
Sudi ana namba 2. Hizi imeingia.
Hii line yake imeingia, line yake ya pili imeingia.
Sudi ako na 2.
Hii ni bado.
Twende nalo.
Anatumia bado. Swahili.
Wacha maringo.
Twende nalo. Sudi shida yake anakuanga busy mchana.
Tena
Saa 1 ndo utampata tu.
kwani ako saa 10. Nisiongee mbaya.
Unajua watu wako na mayadi huku bana.
Unaweza kuongea mbaya kumbe ameshika.
Sasa shida yake anakuanga anapiga baadaye. Wakati mko kwa set.
Na mazao hawezi set up mbio mbio. Ati, amepiga.
Asante haraka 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 haraka.
Ah, usitukate tu. Juu hata shika.
I think
The mobile you're calling.
next akipiga tutarekodi hiyo voice.
Cannot be reached.
Yeah.
Alafu sasa tu connect.
Tutarekodi hiyo voice alafu tutapiga nayo.
Ah, kuna EXRAY. Wacha tuone EXRAY anaongeanga.
Taniwa.
A E
E
O.
U.
Malizia.
Ama atuambie kidogo.
By the X alituambia ngapi show?
Nakwambia siku yangu.
Ati pesa kidogo.
Hello.
EXRAY, EXRAY yo.
Eh,
Itakuwaje bro?
kofiti, kofiti.
Oh, so last time tulikuwa tumebonga ukaniambia uko show, utanicall huko ni call back.
Oh, chape, chape.
Oh, sasa nilikuwa nataka ile story ya collab. Mimi na recording ngoma zangu kwa Sadafa. By the way, tushapatana mara kadhaa huko hata.
Oh, chape.
Oh, sasa nilikuwa nataka collab nini huku kwa ground manze nimekauka. Hata ka channel ka boost kidogo. Juu utani help aje hapa?
Hapo sasa itabidi tumefika tu bei.
Bei ngapi? Kaa naweza fika. Juu mimi niko down walai bro.
Lazima pia nisikie bro, uko na doba gani?
Niko na madoba kadhaa hapo, niko na Washangwai Zero alikuwa ingiange but alileta ile nini akasema ako busy. Tuko na Kabatoto ile tulipiganga na Maddox.
Hebu nitumie doba kenye unataka niseti basi nisikie.
Ni sawa basi, wacha nikutumie Washangwai na fulani alafu tujue vile tutafanya.
Ah, nitumie kwanza nisikie.
Sasa sijui utanifanyiaje, nikupatie nikutafutie,
Ah. Sasa lazima kwanza nisikie kwanza doba.
haina issue, wacha nakusukumia tu sahi sahi.
Sawa.
Ah, sawa fresh. Shinda poa. EXRAY analala bana. EXRAY anataka doba.
We.
By the way, unajua ajui kama ajui anaongea na nani bado.
Manze nakwambia hapo utabidi ufike tu bei.
Amefanya nika snitch. Ni sneeze, snitch.
Kwa set.
Kasniz. Bwana.
Hiyo part tutakata.
Huyu jamaa anapagaje?
Ama ni sound effect, ni sound effect hiyo. So EXRAY anataka doba.
So EXRAY
Huyu jamaa sasa yako na demu.
But
Analala kuna dem sahi.
Si unajua kwa
Nimesikia kipapaswa makwapa.
magiza. So X-ray anataka
Lakini ako sawa. Hata kama nini?
Exactly. Unajua extra amego to the point. Hapo itabidi ufike bei.
Ufiko hivyo tu nasema.
Unaona?
Hatuna do ya kutosha, unataka tukutafutie shilingi ngapi?
Alafu
Nitumie ngoma
Tuma doba kwanza.
anaweza na ngoma plus pia anaweza ona ngoma ni kali.
kwanza. Yeah.
Atena for free. You never know.
Yeah.
Washangoisi ni kali.
Washa obvious ni kali.
Dobodobo ni kali. By the way, Kabatoto ni kali, Maddox ako hapo ndani.
Tapo ni.
So kenye tunafanya ni aje? Tutamtumia hiyo ngoma.
Tumtest.
Alafu tusikie feedback yake.
Sisi amtumie saa hii.
Ah, hiyo itakuwa kwa tutashikanisha na hii hapo mbele.
But so unaweza
So hii hatuta upload, sasa tuta upload kati tushamtumia vitu zote bla bla bla, si unajua utaniua.
Tukapata feedback yake.
So itakuwa continuity, si ndio?
Si ndio? Yeah.
continuity.
Tunaishikanisha na hiyo. So hiyo ya X-ray wacha tuone kama ita go through
Tukituma tutaonyesha zote, tukituma mkiona tunatuma, ndio hiyo inaenda blue tick, ndio hiyo
Yeah.
ama black tick, grey tick.
conversation. Text, mtu text.
Sasa tupatane kwa continuity. Tukatia hapo.
Nimebambika sana na confidence yake.
Yes.
Itabidi ufike bei. Inamaanisha anajitambua, akipiga nawe collab itaenda.
Anajitambua, itaenda.
Hapo kwa manager.
Unaelewa? Na yuko kwa management. Tunakwe.
Trio Mio si alisaidiwa tu na X-ray tu.
Unajua watu hawaikujua, watu wakumbukangi hiyo.
Na Major na Nelly. Kama si hao basi hatungejua trio ni trio.
Angejulikana. Anyway,
Watu watakuja tu one day, what come around goes around.
Watatafuta.
wacha nikwambie. Mimi nitakutafuta Trio Mio, nataka nawe one on one kwa Talk Match Show True.
Macho no.
Tutaongea. Tutaambia mafans.
Bado wanijui hata.
Oh, jitambulishe, tambulishe.
Tukimaliza yeye ndo anafunga hii show akituambia anaitwa nani, anafanya nini, unaweza mpata wapi ama vipi.
Yes.
Alianzia wapi?
Of course. Mnasikianga oh behind the camera anakuanga nani? Yeah, obvious. Mr. Chi aka Director Chi hapa hivi. Platform zote ukiandika, ukiweka kwa enda tu YouTube uandike Chi C H E E. Wengine wanasema Che.
Che.
Weka tu space utaona channel zangu tatu zimepangana hapo. Utajua gani gani. Alafu platform zote ninatambulika kama Sdomchi Music, Sdomchi Content Creating, Sdomchi, alafu channel Chi TV Media ama Chi TV Triple Site, Chi News zote.
Unajua kidogo niseme umetokaga China. He.
First of all, unajua mimi kuna dem channel alinikatia nikakataa.
Wewe wacha story, wacha tukate hii show. Tutakutana kwa show next, alafu tujue itakuwa aje. Meanwhile, director, mimi nataka ufunge hii show namna hii. Sawa?